Tena?
Goza kimsingi tangu tuanze msimu huu sisi kama Simba, ukweli ni kwamba hatujawa imara kwa zaidi ya 100% kama tulivyokuwa imara huko nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Nitakupa mifano halisi.
Mm.
Simba tumecheza mechi 12.
Mm.
Kati ya mechi 12 tulizocheza, mechi 5 kati ya mechi 12 hatujafunga hata goli moja.
Mm. Mm-hmm. Mechi 5 kati ya 12.
Ya, kwa wale ambao hawajui labda tuwakumbushe.
Mm.
Mechi ya Biashara no goal.
Mm-hmm.
Coastal Union no goal.
No goal.
Yanga no goal.
No goal.
Mtibwa no goal.
No goal.
Mbeya City no goal.
No goal.
Mechi ngapi? Mechi 5.
5. Mm.
Kama timu inayowania ubingwa, hii sio dalili nzuri kwa timu inayowania ubingwa.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia ndani ya klabu ya Simba tulikuwa tunao wafungaji watatu wote tunao.
Mm.
Tuna Meddie Kagere, tuna Chris Mugalu, tuna John Raphael Bocco. Hawa wote ni wachezaji ambao walishika nafasi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu kwenye swala la ufungaji bora, na hawa wote tulikuwa nao.
Mm.
Lakini saa hizi kinachoonekana ni kwamba tuna struggle kwa kweli kupata matokeo hayo ndani ya uwanja. Kwa hiyo inakupa picha gani?
Mm.
Inakupa picha kwamba upo uwezekano kuna engo fulani ndani ya klabu ya Simba tumeyumba. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye mechi 12 tumepata penalty 7.
Mm. Mm. Mechi 12.
12. Kumbukumbu zangu zinaonyesha tumepata penalty 7.
7. Simba.
Katika penalty 7 tumefunga penalty 2 tu.
Mm. Mmekosa penalti 5.
Tumekosa penalty 5. Hii sio dalili nzuri kwa timu inayowania ubingwa.
Simba hii. Mm.
Naomba nieleweke vizuri, wana Simba wanielewe vizuri.
Mm.
Simaanishi kwamba Simba hatuchukui ubingwa, no.
Sio ubingwa. Mm-hmm.
Ninachomaanisha hii sio dalili nzuri kwa timu inayowania ubingwa.
Sio dalili nzuri.
Kwa sababu nikiangalia hesabu za mtani wangu, nikimaanisha Yanga, katika mechi alizocheza ni mechi moja tu ndio ambayo ameshindwa kuscore goal, nikimaanisha kwamba mechi dhidi ya Simba na Yanga.
Mm. Mm.
Lakini mechi zote hata ya Namungo ambayo alipata sare ilikuwa sare ya 1-1.
Mm.
Mechi zote alizocheza ni kwamba alikuwa anaweza kufunga goli, na hii ndio dalili njema kwa timu inayoelekea kwenye ubingwa, kwa sababu ukiweza kufunga maana yake ni kwamba umeshajijengea mazingira ya kuchukua pointi 3.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo no.
Unamfurahisha Jimmy kwa uchambuzi huo.
Mimi sizungumzii kwa ajili ya Yanga, mimi nazungumzia uhalisia wa hiki kinachoendelea.
Mm. Mm, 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 mm.
Sawa? Mimi nazungumzia uhalisia wa hiki kinachoendelea.
Endelee.
Sasa kwa sababu naizungumzia Simba, ngoja nibaki kwa upande wa Simba.
Mm.
Simba tuna timu nzuri. Tuna timu nzuri. Isipokuwa kuna kitu kimoja ambacho sasa hivi kitatuweka wakati mgumu.
Mm.
Wakati sisi Simba tunafanya vizuri, Yanga walikuwa wanatishwa na kivuli cha Simba.
Mm-hmm.
Yaani walikuwa wanatishwa na kivuli cha Simba.
Yanga Mm-hmm.
Sisi Simba sasa hivi imegeuka sasa vice versa.
Mm.
Sisi tunatishwa na kivuli cha Yanga.
Na kivuli cha Yanga. Mm.
Nikimaanisha nini? Nikimaanisha kwamba Simba tunataka kujenga mazingira yoyote kupata matokeo wanayoyapata Yanga, pasipo kujali kwamba ni njia zipi zitakazotumika kuyapata hayo matokeo.
Mm.
Hapa ndio sehemu ambayo tunakosea. Kwa sababu ifike mahara tujue tatizo liko wapi ili tuweze kulitibu tatizo.
Mm.
Kama tutaenda tu ile yani 100% kwamba tunaenda uwanjani tunapambana, upo uwezekano mnapambana uwanjani lakini hamwezi kujua kwamba kuna tatizo gani ambalo mnashindwa kupata matokeo.
Nje ya uwanja.
Upo uwezekano nje ya uwanja, upo uwezekano ndani ya uwanja kuna matatizo, sawa?
Mm, mm.
Kuna mifano mingi sana inatolewa kwamba labda Simba haipate matokeo kwa sababu ya viwanja vibovu.
Mm.
Ni moja kati ya sababu za msingi. Lakini mimi kwa maoni yangu mimi hili nalikataa kwa sababu tulipata matokeo mabovu kwenye viwanja vizuri, ikiwemo Taifa hapa dhidi ya Coastal Union.
Mm. Mm. Mm, bila.
Tulishindwa kupata matokeo. Kwa hiyo hii mimi nazungumzia ujumla ndani ya klabu ya Simba kwamba kiukweli kabisa, sawa kiukweli kabisa mpaka hapa tulipofikia ifike kipindi sasa tukubali moja.
Mm. Mm. Ah, kwa hiyo kumbe sio shida viwanja. Hata Coastal Union lipo.
Swala la viwanja naweza nikasema ni 10%.
Lakini matokeo mabaya yalipatikana hata Dar es Salaam.
Matokeo mabaya yalipatikana kabla hata ya hivi viwanja kuwa vibovu. Na hiyo viwanja tunavyosema vibovu ni kwamba kwa mfano tumecheza Mbeya City, sawa?
Mm. Mm, mm.
Sisi tumekosa mkwaju wa penalty Chris Mugalu.
Mm.
Hivi kuna uhusiano gani wa kiwanja kibovu na kukosa penalty? Sawa? Kwa sababu pigo la mkwaju wa penalty ni moja kwa moja unapiga inaelekea langoni.
Mm. Goli. Mm.
Na kibaya zaidi ni siku ile nilizungumza hapo, kuna shindwa kujua ni mlomo nani, ni mlomo.